Na mamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni. Hujambo na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, na nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Mimi ni Hassan Ahmed. Karibu sana mtazamaji, tuangazie taarifa ambazo tumekukusanyia kunako dawati la Mshikemshike Viwanjani. Kikosi cha Simba kimewasili salama leo nchini Morocco tayari kwa mchezo wa mwisho hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Raja Casablanca. Simba ambayo tayari imefuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo inahitaji kulinda heshima kwa kupata matokeo mazuri kutokana na kipigo cha magoli 3-0 walichokipata kwenye mchezo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutoka jijini Casablanca nchini Morocco, Mohamed Mohamed anaripoti.
Kikosi cha timu ya Simba ambacho kilianza safari hapo tarehe 28 ya kutoka Dar es Salaam kupitia Kilimanjaro, Doha na kuja hapa katika mji wa Casablanca nchini Morocco, ambapo wanakuja kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa mwisho kabisa ambao wanakuja kucheza dhidi ya Raja Casablanca. Ulikuwa na changamoto kidogo msafara huo wakati unaanza safari pale Dar es Salaam, kwani wakati wanatoka Dar kuelekea Kilimanjaro ndege ilipata hitilafu na kulazimika kutua katika uwanja wa Kilimanjaro na kushindwa kuendelea na safari kutokana na ndege hiyo kushindwa kurekebishika kwa haraka, hali ambayo ikapelekea timu ipelekwe katika mji wa Arusha ambapo ililala pale, na tarehe 29 majira ya asubuhi timu ikaanza safari ya kuelekea Doha, Qatar. Kutokana na hitilafu hiyo ikapelekea timu kuchelewa kufika hapa, badala ya kusafiri kwa siku moja imesafiri kwa muda wa siku mbili, na hivi tunavyozungumza timu tayari imeshawasili katika jiji hili la Casablanca, na baadhi ya viongozi na baadhi ya wachezaji tulijaribu kuzungumza nao tulipokuwa njiani wakati wa safari, walikuwa wanasema kwa upande wao licha ya kuwa changamoto hizo zimetokea kwao haina shida, kwani watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo, kwani timu tayari ilishafuzu kuingia hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa, lakini wao wamekuja huku kutafuta heshima, kwani Raja aliweza kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hivyo na wao wanataka kufanya hivyo katika uwanja wa Mohamed wa tano katika jiji hili la Casablanca. Kwa sasa ni hayo tu. Mimi ni Mohamed Mohamed kutoka hapa Casablanca, Morocco. Nirejee kwenu hapo studio muweze kuendelea na mambo mengine, lakini mengi zaidi na kila kinachoendelea tutawajuza kuanzia sasa na kuendelea mpaka timu itakapowasili Dar es Salaam.
Wakati huo huo, mwenzetu Mohamed Mohamed amefanya mahojiano na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Saido Ntibazonkiza baada ya kikosi kuwasili nchini Morocco.
Kuelekea mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF kati ya wenyeji Raja Casablanca na Simba, mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 4 usiku kwa saa za hapa Morocco, lakini saa 7 usiku kwa saa za hapo nyumbani Tanzania. Mimi ni Mohamed Mohamed, niko na Saidi Ntibazonkiza aweze kutueleza kile ambacho wamejiandaa nacho hasa kuelekea katika mchezo huo. Saidi, kesho ndio mechi ya marudiano, ni mechi ambayo timu zote mnakutana mkiwa mmeshafuzu. Ukiangalia kikosi cha Simba kimeingia kwa kuchelewa na kilikuwa kina mzunguko mkubwa. Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao watawakilisha jeshi la Simba hapo kesho. Mipango ikoje kuhakikisha mnafanya vizuri licha ya changamoto ambazo zimetokea kwenye usafiri?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama. Kweli kweli safari imekuwa ndefu, lakini nadhani hiyo haitakuwa excuses. Tumefika leo, tutafanya mazoezi kidogo leo inshallah, tutapumzika na mechi kesho, na tutapumzika muda mrefu kwa sababu mechi ni usiku, muda nitakuwa ni usiku kidogo. Na haitakuwa ingine excuses ya kusema kwa sababu tumeshafuzu ndio itabidi tuwe kawaida au tuseme tupoteze mechi au tufanye kitu ambacho hakitoridhisha wapenzi wa Simba. Sisi kama professional players tutajitahidi kupambana kwa kadiri ya uwezo uwezekanao ili inshallah tuone kama Mwenyezi Mungu atatusaidia kupata matokeo mazuri.
Kisasi kitalipwa?
Hii ni football, hii ni football. As long as sisi tunaweza football, siwezi nikwambia nitalipa kisasi, maana kila mechi huwa tunakwenda kutafuta matokeo. Yeah, lakini Mwenyezi Mungu anajua anakuwa amepanga nini. Sasa sisi tunaenda kupambana kama kawaida yetu kutafuta matokeo. Litakalotokea kesho Mwenyezi Mungu ndiye analijua.
Shukrani sana.
Anashukuru pia.
Saidi Ntibazonkiza huyo kwa upande wa timu ya Simba ameweza kueleza kile ambacho wamejiandaa nacho hasa kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa Watanzania kinachohitajika ni dua tu kuhakikisha Simba inafanya vizuri hapo kesho. Mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Jijini Dar es Salaam, mwanachama mkongwe wa klabu ya Simba Saidi Mwichacho amesema wanaweza kupata ushindi dhidi ya Raja Casablanca, huku akiwapiga mkwara mzito watani wao wa jadi Young Africans kwamba Aprili 16 watawafunga magoli mengi kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo Ligi Kuu NBC.
Tunataka na sisi vile vile tuoneshe kwamba Simba ni timu kubwa katika bara la Afrika. Nataka twende kule Raja tukamfunge nyumbani kwake, na nasema kabisa katika tutapopangiwa katika makundi, tutapopangiwa katika mchezo ijayo mingine, mimi nasema timu yoyote tukipangiwa na nani hawa Sundown, tukipangiwa sio na timu gani zingine hizo zote zilikuwa timu ngumu ngumu, mimi nazitaka kwamba sisi lengo letu safari ni kuingia nusu fainali na kuingia fainali tu. Mchacho baba lao, Simba baba lao. Na nasema kabisa na mtani mwezi wa 4 bwana, sidhani kama atatoka. Sidhani kama atatoka. Safari tunaamua kupiga mtu 7-7. Tumeanza Ulaya 7, tumekuja hapa tumempiga mtu 7, na safari mtani mimi nasema akikaa vibaya tunampiga naye 7, 7 up.
Mkoani Iringa, mashabiki wa Simba wametamba kuibuka na ushindi kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca.
Imani yangu ni kwamba katika mechi ya kule Morocco tutaenda kufanya vizuri na tutawashangaza. Kitu kikubwa cha kuweza kuonyesha ni seme tu kwa benchi la ufundi, lakini pia viongozi ambao wako jirani na benchi la ufundi watoe hamasa, lakini pia sisi kama mashabiki tuwaombee wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba mechi hii tunaenda kutoka kimasomaso na tuweze kuonyesha ni namna gani Simba ni timu ambayo ikiwa kwenye hatua kama hizi inaonyesha makali yake. Lakini kubwa ni sisi mashabiki, iwe mechi saa 7 usiku, iwe saa 8, iwe saa ngapi, Simba akiwa anacheza tuhakikishe usingizi tunaweka pembeni.
Natakuwa tulipe kisasi kwa sababu wale wametufunga nyumbani ni dharau kubwa. Kwa hiyo kama sisi mashabiki, wachezaji wetu wana deni kubwa sana kwa mashabiki. Umeona, kwa sababu tumepigwa 3 nyumbani. Kwa hiyo na sisi tunachoomba wachezaji wetu wapambane, tulipe kisasi na sisi tupate pa kuongea.
Sisi kama wadau wa Simba, sisi kesho tunaenda kucheza mpira wetu ule ule, na kwa sababu hata tukishinda kwa kwetu itakuwa vizuri zaidi, na tukisuluhu itakuwa kwetu vizuri zaidi. Lakini nachosema tu Simba tusibweteke kwa sababu tumeshafuzu.
Wachezaji wa zamani wa Yanga Mwanamtwa Kiwelu, Bakari Malima Jembe Ulaya na Abdi Kasim Babi Bala Kiunguja wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe wa kuhitimisha hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho Afrika, huku wakitaka ushindi na kumaliza vinara kwenye kundi lao.
Kufuzu sio solution. Tumefuzu sawa, lakini tuna malengo. Tunataka tuongoze ligi ya nchi na tuongoze katika kundi letu kule. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupambana na Mazembe kama hatujapita katika makundi. Yaani tunaenda sisi finali yetu na Mazembe. Hatujapita kwenye makundi sisi. Tunataka finali yetu na Mazembe, lazima tushinde hiyo game ili tuongoze kundi letu. Kitu ambacho kinawezekana. Tuna kikosi kiko kizuri, tuna rais wetu yuko vizuri, kasaini timu vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, wapenzi wanachama wako vizuri. Kwa hiyo tumeenea idara zote Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunakwenda kupambana ili tufanye vizuri na yani katika mipango yetu iliyokuwepo katika chini ya rais wetu ni lazima tufike fainali na kuchukua kombe, na inawezekana.
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema utakuwa ni mchezo wa aina yake. Manake pamoja TP Mazembe katika hii miaka miwili mitatu kidogo wameyumba, hawatakubali kupoteza katika hii gemu inayokuja na Yanga wakiwa ndani ya Kongo. Maana ukija ukaangalia Yanga Afrika wana wachezaji takriban kama wanne watano hivi kutoka Kongo. Sasa nadhani inaweza ikawa ni dabi ndani ya Kongo yani. Watataka kudhihirisha kabisa kwamba wao pamoja na kuyumba katika huu msimu au misimu miwili mitatu hii, Watataka kudhihirisha kwamba haiwezekani wapoteze, yani kwa wachezaji ambao wanawajua kutoka Kongo pale pale. Na bahati nzuri wachezaji wa Yanga Afrika ambao wametoka Kongo na wenyewe watataka kudhihirisha kwamba tumekwenda Tanzania kufanya kazi. Kwa hiyo piga ua kama walivyopata matokeo katika game ya kwanza, watataka kupata matokeo pale pale Kongo yani. Sasa na uhakika inaweza ikawa ni game moja nzuri sana.
Nafikiri ni kujipanga, maandalizi. Maandalizi yakiwa mazuri, basi kila kitu kina organization yake inakuwa nzuri. Sasa nafikiria Yanga mechi hii na vile kama wanahitajiwa rekodi kwanza, upate rekodi na maneno yako kwamba kundi uzidi kuongoza, uwe na pointi nyingi, na vile vile rekodi ambayo inakufanya kwamba iwe kitu ambacho cha history kinaingia katika kitabu kwamba matokeo na matches kwamba zinatoka, unapata ushindi kutoka na pointi 3. Lakini sio mchezo rahisi, sio mchezo rahisi kwa sababu na wao Mazembe pia wamejipanga na timu ambayo yenye Afrika yenye nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku dakika 90 watazoamua ni wachezaji 22 kufanya kazi pale uwanjani pamoja na benchi la ufundi.
Naam, tuelekee sasa mkoani Shinyanga ambapo mwenzetu Kasisi Costa amezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga wakieleza matumaini ya mechi zao za kimataifa mwishoni mwa juma hili, ambapo Simba atacheza dhidi ya Raja Casablanca ligi ya mabingwa na Yanga itacheza na TP Mazembe kombe la shirikisho Afrika.
Ni shughuli ya wanaume 11 kwenda kuweka heshima dhidi ya Englebert Mazembe. Unajua Mazembe hawajawahi kufungwa kwenye ardhi ya Tanzania, lakini walivyokuja kukutana na Young Africans walikufa hapa goli 3-0. Wamekutana na wanaume kutoka Yanga, na sasa tunaenda Lubumbashi ambako hawajawahi kufungwa tena na timu kutoka Tanzania. Ni rekodi nyingine ambayo tunataka twende tukaiandike ya kumfunga TP Englebert Mazembe nje ndani kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo safari tumeiandaa vyema na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atujalie tufike salama na turudi kwa ushindi.
Tumeamka, yani kiufupi tumeamka. Kiufupi pochi zipo nene. Yani haiwezekani timu ikawa nafanya vizuri, timu iko vizuri kama hivi, alafu ukawa huna fedha. Jina langu mimi mwenyewe naitwa White Mapesa. Kwa hiyo hicho kitu cha habari ya fedha ni kitu tu kidogo ambacho tunaenda kufanya kuwakilisha, lakini kubwa zaidi ni kwenda kuisupport timu yangu. Hiyo ndo hobi yangu. Thamani ya vitu vyovyote vile huwa siangalii, huwa naangalia tu klabu yangu ili niweze kuichangia kitu chochote. Kwa hiyo kwenye safari hii nimejitoa kuichangia klabu yangu kama shabiki ili kuweza kupata kile ambacho huwa kinastahili moyoni mwangu.
Yanga tumefuzu, lakini bado tunahitaji kukaa pale kileleni kwa ajili katika makundi tuanzie ugenini tumalizie nyumbani. Lakini watu Mazembe walikuwa hawajawahi kufungwa kwenye ardhi ya Mkapa. Lakini sasa hivi Yanga kwa mara ya kwanza kawafunga kwenye ardhi ya Mkapa. Walikuwa hawajawahi kufungwa kwenye ardhi yao. Kwa hiyo wanategemea ndio kufunga kwenye ardhi yao. Kwa hiyo na imani mchezo kwa mgumu, lakini cha ushindi tunahitaji matokeo ili tukae nafasi ya kwanza. Lakini na imani wachezaji watapambana na mashabiki tunakwenda kuwapa support, na imani tutashinda papa katika ardhi ya Lubumbashi.
Kutaka mchezo kuongoza kundi kufuatana na nini, hata wakishinda ni kazi bure. Kwa hivyo bora tu hatuwezi tukawaachia. Tunaenda tukawapiga, sisi tuongoze kundi tuwe mbele zaidi. Kwa sababu hata wakishinda ni kazi bure, bado wanabaki. Haina haja washinde, tunaenda kuwapiga.
Ni mashabiki wa Yanga hao mkoani Dar es Salaam ambao wanajiandaa kuelekea Lubumbashi kwa ajili ya kwenda kuanikiza na kuishabikia timu yao ya Yanga ambapo watakwenda kupepetana na timu ya TP Mazembe, na si mashabiki wa Simba na Yanga kama ambavyo tumeeleza kwenye taarifa ya hapo awali. Kwa nukta hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Ni kusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Geita Gold FC ipo kwenye maandalizi ya michezo miwili. Mmoja ni Machi 8 mwaka huu dhidi ya Young Africans, hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, na Machi 11 dhidi ya KMC kunako ligi kuu ya NBC. Vipi maandalizi na mtazamo wao kuhusu mechi hizi mbili watakazocheza jijini Dar es Salaam?
Kikubwa maandalizi yako vizuri kama unavyoona, vijana wako kwenye mazoezi na uzuri tuna wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Geita Gold, kasoro mchezaji mmoja ambaye alikuwa ameanza mazoezi mepesi lakini alikuwa kwenye matibabu, Juma Luzio, lakini wachezaji wengine wote wako katika mazoezi ambayo tunajiandaa dhidi ya Yanga. Kikubwa ni kwamba tunajiandaa, ni mchezo wa mtoano, ni mechi ngumu ambayo tunaenda kucheza na Yanga, lakini target yetu ni kuhakikisha kwamba tunavuka hatua ambayo tulifika mwaka jana, kwa maana kwamba tunaenda hatua inayofuata nusu finali. Msimu mwaka jana tuliishia robo finali, kwa hiyo target yetu msimu huu ni kwenda kwenye nusu finali kwenye mashindano ya FA. Kwa hiyo kikubwa ni kwa
Naam, wachezaji wa Namungo FC wamesema mchezo wao ujao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City ni wa kufa ama kupona kutokana na kupoteza mchezo wao uliopita nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons. Mohamed Nyauli.
Wauaji wa Kusini Namungo FC bado wameendelea na mazoezi makali kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vyema kwenye mechi zao tano zilizosalia za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii leo nimezungumza na baadhi ya wachezaji wa Namungo FC ambao wamenielezea umuhimu wao wa mchezo wao dhidi ya Mbeya City.
Tuliwaangusha mechi iliyopita. Football ndio ilivyo, ina matokeo matatu. Naweza nikasema kwamba tumewaangusha, lakini pia wasikate tamaa kwa sababu wao ni muhimu kwetu. Waje kwa wingi watushangilie, nadhani hatutowaangusha safari hii, tutafanya vizuri kuhakikisha tunawapa furaha.
Mechi ya Mbeya City kwetu ni kama final kwa sababu mechi ya kwanza kwao tumepoteza, na kwenye historia hapa Namungo hatujawahi kufungwa na Mbeya City mechi game zote mbili, huwa tuna matokeo mazuri hapa nyumbani. Tunataka tuendeleze rekodi yetu ya kutokufungwa na Mbeya City hapa. Itakuwa ni mechi ya maamuzi kwa sababu na wenyewe wanahitaji pointi 3, ila sisi tunazihitaji sana, na kama unaona mazoezi kila mtu ipo serious, tunataka pointi 3 kwa sababu mechi pekee ambayo tunabakia kutoka nje ni mechi moja tu. Game zote ni hapa nyumbani, tunataka tuzitumie vyema ili tumalize kwenye msimamo wa ligi vizuri.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Naam, nayo timu ya KMC imeendelea kujiandaa na mchezo wa April 11 mwaka huu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold FC. Ofisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala amezungumza hali ya kikosi ilivyo na matumaini yao katika mechi tano zilizosalia.
Kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika, KMC FC. Leo hii tumeendelea tena na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara dhidi ya Geita ambao utakwenda kucheza Aprili 11 katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Na maandalizi tunaendelea leo hii, na hii ni mara baada ya kutoka kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Azam ambao tulipoteza kwa magoli 2-1. Hivyo kocha mkuu Thierry Hitimana alitumia mchezo ule kama sehemu ya kurudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kufanya marekebisho na kuona kwamba kitu gani ambacho tunapaswa kuongeza au kukiendeleza zaidi katika mchezo unaokuja tuweze kufanya vizuri. Wachezaji kama ambavyo naona wako vizuri, wana hari na wana moral na kila mmoja yupo tayari kwa ajili ya kupambana kuona kwamba mechi yetu ya tarehe 11 tunakwenda kufanya vizuri. Ukiangalia kwenye msimamo hatupo katika nafasi nzuri sana, tuko nafasi ya 12, lakini bado niendelee kuwatia moyo wana Kinondoni kwamba nafasi ile tuliyokuwepo sio ugonjwa kwamba hatuwezi tukapona.
Naam, mwenza wa makamu wa rais wa Marekani Harris Kamala Douglas Crane Emhoff leo mchana ametembelea kituo cha michezo cha JK Youth Park Kidongo Chekundu, Dar es Salaam na kushuhudia timu za wasichana za mpira wa miguu na mpira wa kikapu. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amesema hali hii ni jambo kubwa sana kwa serikali ya Tanzania na wao kama wizara wataendelea kuboresha maendeleo ya michezo nchini ikiwemo soka la wanawake.
Mgeni wetu muhimu ametembelea timu hizi za watoto wa kike, na hivi sasa tumekuwa tukipromote sana watoto wa kike ili washiriki kwenye michezo. Kama tunavyofahamu katika sensa 51% ni wanawake, na hili ni kundi muhimu sana, na sisi kama wizara tuna mikakati mingi mizuri ya kuhakikisha vijana wetu hususan wa kike na wa kiume wanashiriki. Tumesharudisha michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA katika shule zetu za msingi na za sekondari, lakini tumekuwa tukiendelea kukumbushana michezo katika ofisi zetu za serikali na private, lakini pia sasa hivi unakuta maeneo mengi kuna jogging clubs. Unajua michezo ni afya, tunataka watu wawe na afya. Michezo ni ajira. Michezo inaleta confidence, inasaidia mtu kuelewa nini kinapaswa kufanyika, na michezo hii inaongeza pia lifespan. Tunataka Watanzania umri wa maisha ufike miaka mingi, na ili ufike miaka mingi mazoezi ni muhimu sana sana.
Naam, tuelekee sasa jijini Mwanza kuelekea mchezo wa ligi ya Championship kati ya Pamba FC na Kitayosce FC utakaochezwa Jumamosi hii. Serikali ya mkoani Mwanza imetoa tiketi 1500 kwa mashabiki wa soka watakaojitokeza kushabikia timu yao ili kuongeza hamasa. Akizungumza na wanahabari mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa huo Adam Malima amesema ni aibu kwa mkoa huo kukosa timu ya ligi kuu.
Lengo la mkoa kusema kweli, tangu mimi nimekuja ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unarudisha hadhi yake ya kuwa na timu Premiership. Mwanza ni mji mkubwa, lakini hata asili ya wachezaji wengi wa mpira walioshawahi kucheza mpira mkubwa sana nchi hii wametokea Mwanza na maeneo ya jirani. Kwa hiyo Mwanza kukosa timu kusema kweli kwenye ligi kuu haiko sawa. Yaani kuna mambo mengi tu ambayo hayako sawa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuunganishe nguvu za wadau wote ili Pamba au Copco au zote ziingie kwenye ligi kuu ili turudishe heshima ya historia ya mpira wa mkoa wa Mwanza. Mechi inayofuata ni mechi ambayo kwa timu ambayo iko chini yetu, timu ya Mashujaa. Kama Pamba kweli seriously tunataka tucheze ligi kuu mwakani Mwanza, lazima tushinde hizo mechi mbili. Najua mimi na wadau wengine wengi tumenunua tiketi zaidi ya 1500. Uwanja wa Nyamagana una uwezo wa kuchukua watu 2000. Katika hizo tiketi 1500 zimeshanunuliwa na ziko zinagaiwa bure. Mimi mwenyewe najua mimi nimenunua tiketi 500 kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Mwanza. Kwanza tunaomba watu waje, lakini waje watu wa mpira, wadau wenzangu wote, kwamba tuendelee kuichangia Pamba kwa nguvu zetu zote zote kabisa kabisa.
Naam, taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza inatufikisha ufukweni mwa Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kesho nayo ni siku panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Asante, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.